Yes, of course, wewe ni tawali karibu jali wangu na Dr. Mohamed Hamis tupige na story namna ambavyo ameona mwendelezo wa ligi kuu baada ya Simba Sports Club kurusha karata yao ya kwanza baada ya muda mrefu kuwa nje ya ligi kuu dhidi ya Mashujaa. Maneno mengi yamezungumzwa, ushindi umekuwa na kelele nyingi sana, ushindi umekuwa na maelezo mengi sana, lakini kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania pale Isamuhyo Mbweni. Tuko hapa na Dr. Mohamed Hamis. Dr. Mo, kwema?
Kwa mwanaambie fresh mambo dai.
Kama kawaida. Ona juzi mmeshinda, lakini ushindi wenu umekuwa na maelezo mengi.
Tumeshinda lakini wanaumia ni Yanga. Sio maelezo mengi, wanaumia ni Yanga. Ushindi una maelezo mafupi tu kwamba Simba dhidi ya Mashujaa, mchezo uliochezwa tarehe 2, Simba kashinda bao 2-1 dhidi ya Mashujaa. Hivyo Simba mpaka dakika hii ana alama 60. Mnaelewa? Kwa mchezo 20 ngapi? 23. Kwa hiyo sasa hayo ndio maelezo mafupi. Lakini hayo mengine ni ya amefungwa Jibusti anaumia GSM. Unaelewa vizuri? Anafungwa Jibusti anaumia GSM. Kwa watu ambao hawakutakia mema sisi ndio waitamani tupoteze mchezo ule. Obviously watu wataka tupate draw au tufungwe kabisa ili tusimkaribie Yanga Afrika. Kwa sababu ukiangalia jinsi trend ilivyo kwa msimu wa ligi kuu jinsi ulivyo na msimamo ulivyo, kama Simba atashinda mechi zote na dabi atashinda, ina maana atamzidi Yanga pointi 1 kama sio 2, si ndio? Atachukua ubingwa kwa pointi 1 mpaka 2. Lakini kama Simba atapoteza mchezo wote hapo katikati au draw, hata kama akifungwa na Yanga, hata kama Yanga akifungwa na Simba, maana yake Yanga ana possibility kubwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga anachokiombea katika hivi viporo ambavyo sisi tunavyo, tuteleze wala tupate draw au tufungwe ili iwe ahueni kwake yeye. Anapokutana na Simba kwenye dabi awe tayari na confidence kwamba hata kama nikipoteza mchezo huu still mimi ni bingwa. Unanielewa? Ndicho hesabu ambazo zinapigwa mtandaoni na kwa wadau mbalimbali wa soka, kuanzia wachambuzi mpaka nyinyi waandishi wa habari, lakini mpaka mashabiki wa upande ule wa nyuma mwiko. Kwa hiyo hizo ndio hesabu zinazopigwa na ndio kelele kubwa. Lakini cha ajabu unamshangaa mtu ajiita ni mchambuzi. Unaelewa? Anafungwa Yanga Afrika, yeye anaumia kama shabiki kufungwa kwa Yanga Afrika. Vua kofia ya uchambuzi, vaa jezi kama mwalimu Yanga, vaa jezi kama Movic, vaa jezi kama Kevora Siboni wa Yanga, ili ukiwa unaelezea hisia zako kwenye mtandao au kwenye social media, tujue huyu anaelezea hisia zake kama shabiki aliyeumia na matokeo haya. Unanielewa vizuri? Kuna tofauti kati ya shabiki na mchambuzi. Watu watakiwa wasichanganye vitu hapo. Ni two things different. Unaelewa vizuri? Ni vitu viwili tofauti kati ya mchambuzi na mshabiki. Ni vyema wachambuzi wakajikita kwenye uchambuzi wao kwa weledi wa kichambuzi na professional wa uchambuzi, na waandishi wakajikita kwenye weledi wa kiandishi na professional wa kiandishi, na sisi mashabiki tukakaa kwenye engo yetu. Ndio maana mimi muda wote nimevaa jezi hapa, kwa mimi najificha. Muda wote ukimwona Dr. Mohamed Hamisi, unajua kabisa ni shabiki wa klabu ya Simba. Yaani haina kupepesa macho. Kwa hiyo nikigonga Yanga hapa, sasa Yanga ni timu mbovu. Maana yake mimi ni shabiki, nazungumzia ushabiki. Unanielewa vizuri? Lakini ni ajabu sana kumuona mchambuzi anajikita kwenye hisia za kishabiki. Anaelezea kwa hisia kali za kishabiki. Tunapata mashaka makubwa sana. Ndio kule tunakoelekea kwamba wachambuzi wetu wa nchi hii wengi wanatumika. Tukisema wanatumika tuna maana hiyo. Wewe alifungwa Mashujaa, chambua professionalism kwamba Mashujaa akafungwa kwa sababu 1 2 3. Mifumo ya mwalimu kocha Mayanja ilikuwa 1 2 3. Kocha Fadlu Davids alikuwa 1 2 3. Labda hiki ndio kimepelekea sababu za Mashujaa kufungwa. Labda hiki ndio kimepelekea sababu za Simba kupata matokeo. Elezea watu waeleze, fanya football pundit and analysis, watu waielewe kiutaalamu ili mtu yoyote ambaye hajui mpira ajue kwa nini Mashujaa akafungwa. Lakini wewe unavyoelezea hisia zako mtandaoni, wewe maskini, wachambuzi, marefari wamependelea, timu bora ingepaswa kushinda kabisa leo Mashujaa. Wewe ni nani? Ni shabiki wa Yanga? Tukikuta shabiki wa Yanga unakasirika na unaanza kutublock. Mimi kaniblock.
Nani?
Asirafu kaniblock kitambo. Kwa sababu anajua mimi namchapaga ukweli. Asirafu ile aache na ushabiki wa kitoto. Ule ni ushabiki. Yeye Asirafu ndio aliwaminishia watu kwamba TFF na bodi ya ligi wana makosa kwenye sakata ya Yanga. Uongo. Na clip zipo. Ukienda pale Dr. Mohamed Hamisi Instagram, nimekuwekea clip za Asirafu. Aliwaminishia umma wa Tanzania kwamba TFF na bodi ya ligi kuahirisha mchezo namba 184 wa tarehe 8 mwezi wa 3 dabi Kariakoo walifanya makosa makubwa. Yeye ndo aliwaaminishia wananchi.
Unaona vizuri? Akawaaminishia viongozi wa Yanga inawezekana pia hata Yanga kwenda kafu na mawazo pia ya Hans Rafa yalihusika. Leo kawaponza wenzie, wameingia choo cha kike, hasara milioni 150, kesi wameangukia pua, kesi imetupiliwa mbali na kufutuliwa mbali kabisa. Leo Yanga wanarudishwa TFF. Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Unadanganya umma kabisa kwamba oh, Yanga wasipoenda kasi watakuwa wamekosa, wamejinyima haki zao, na washauri Yanga waende kasi. Haya, wamekimbilia kwa kasi. Mwisho wa siku kasi imesema mashtaka hili halina mashiko, tunalitupilia mbali na tunalifuta kabisa. Limerudi TFF. TFF wajiandaa kutoa ratiba ya dabi. Utacheza ucheze? Lazima ucheze. Usipocheza jiandae kupokonywa alama 15. Si kwetu ni furaha tu. Na sisi tunawaambia Yanga, kama Yanga kweli ni wanaume, wasicheze dabi ya Kariakoo ikipangwa tarehe. Wao si wanaume? Kama kweli Yanga ni wanaume, dabi ya Kariakoo ikipangwa, wasilete timu uwanjani waone. Wayaone makali ya mamlaka. Cheza na mamlaka. Yanga wanapaswa muombe radhi. Mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wanapaswa muombe radhi, tena waitishe press conference kubwa, wamuombe radhi rais wetu kipenzi wa TFF Wallace Karia. Wanatakiwa watoke hadharani, waitishe press conference ya waandishi wa habari kubwa, tena waite na wale machawa wao wote ambao walitaka kuichafua TFF na bodi ya ligi, wawaite wale wote machawa wao na wale ambao mashabiki wao kuna watuma mtandaoni kuposti picha. Kuna watu waliposti picha wanamuonyesha Karia na jezi za Simba. Kuna watu waliposti picha kibao za kumzia yake rais wetu Karia, rais ambaye ndo rais bora mpaka dakika hii kuliko marais wote tunaojawahi wa mpira hapa Tanzania toka ameanza kuhudumu. Mafanikio ambayo nchi imepata ya soka haijawahi kutokea chini ya Karia. Uongo? Wanapaswa muombe radhi kwa namna ambavyo walikuwa wanamdhihaki na kumkejeli mtandaoni na kumwona rais ambaye hafai. Wamuombe radhi mashabiki wa Yanga na viongozi wao, lakini pia wasisahau kumwomba radhi mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi ambaye amenyoka sana, mzee wetu Steven Mguto, chuma kile. Unaelewa vizuri? Wamuombe radhi Steven Mguto, maana barua yao ya Yanga ilimkataa Steven Mguto kwamba hawana imani naye. Leo ameenda kafu, ameangukia pua. Maana yake ameenda kumdhalilisha Steven Mguto kafu. Wamuombe radhi Steven Mguto kama mwenyekiti wa bodi ya ligi. Wamuombe radhi kwa, unajua muungwana akivuliwa nguo huchutama. Wamuombe radhi Steven Mguto, lakini pia wamuombe radhi CEO Almas Kasongo, maana alisema pia hawana imani naye kuendesha bodi ya ligi. Pia naye wamuombe radhi ili sasa tuheshimiane hapa ndani kwamba hawa viongozi ambao wanaendesha mpira ni viongozi wazuri na kazi wanaoifanya wanatukuka inaonekana. Leo Simba inaingia fainali ya CAF mara mbili chini ya viongozi hawa. Leo chini ya Wallace Karia Tanzania tunakwenda AFCON mara ya 4 sasa. Kuanzia mwaka 2019 tunakwenda 2019 tumeenda chini ya Karia, 2022 chini ya Karia, 2023 mwezi wa 9 tunakwenda Morocco chini ya Karia, na 2027 tutakuwa hapa sisi wenyeji, tutaingia free kwa sababu ya nini? Ya kuhost chini ya Wallace Karia. Kuna mafanikio makubwa kama haya. Juzi unaona timu yetu ya under 20 hapa, ya under 17 hapa imeingia finali, uongo? Unaona timu za wanawake ilifika mpaka nusu finali ya World Cup chini ya Wallace Karia. Nani kama Karia? Nani kama Karia? Hayupo. Lakini kuna watu wakikaa huko mtandaoni kumkejeli Karia na kumtukana. Hawa Yanga wengi. Wengi Yanga wanamtukana Karia. Wanamuona hafai. Huyu ndo rais ambaye atarefusha nchi ya ahadi. Na Tanzania kwa mara ya kwanza timu ya taifa itakuwa na World Cup kwa chini ya uongozi wa Wallace Karia. Na mimi nasema Wallace Karia mitano tena. Wallace Karia huyu huyu. Bonge moja ya chuma. Kwa hiyo kimsingi Yanga wamepotea. Na mimi nawaambia neno langu lingine kwamba kama wao ni wanaume wasije uwanjani. Dabi inapangwa na sisi Simba tuko tayari. Tutakuwa timu ya kwanza. Mimi Dr. Mohamed Hamis nitakuwa mshabiki wa kwanza kufika uwanjani tarehe kipangwa dabi. Asubiri tu, saa mbili tu asubiri kwa pale. Na chai nakuja pale pale chai kusubiri dabi ya Kariakoo. Kwa sababu huwezi kupata alama tatu hujakutana na Mpanzu, ni uongo. Wewe Mpanzu tunamsajili kwa milioni 750. Mpanzu analipa hela nyingi sana pale Simba kwa mwezi. Unajua hapa shilingi ngapi? Hela nyingi sana alipo kwa mwezi pale. Leo hii Mpanzu tumsajili kwa gharama zote hizo, alafu upate alama tatu. Lazima kuulize maswali magumu, akupime na umri. Umri wako ni sahihi au umedanganya watu kule kwenye pasipoti? Nzuri. Ukishapima umri na Elie Mpanzu ndio pale refa akivuta kipenga cha tatu, kipenga cha mara mbili pale, pi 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 kumaliza mpira dakika 90. Hapo sasa kama umeshinda, tunasema kweli umeshinda kihalali. Tunakupa mkono, tunakupa mkono na kupongeza, fair play, tunakubali matokeo. Unanielewa vizuri? Lakini sio alama za mezani uandike katika makaratasi karatasi upeleke TFC kasi huko upate alama tatu. Haiwezekani. Mpanzu umemtoka kwa kazi gani? Mpanzu yule sio mlinzi wala sio dereva. Yule ni mcheza mpira na kazi yake kubwa tunamleta hapa ni kuja kupima umri wa wapinzani, labda kama alikuwa hajui. Kazi kubwa Mpanzu ambayo tumemwelekeza sisi kama Simba ni kupima umri wa wachezaji wa Yanga. Hiyo ndio kazi kubwa ya kwanza Mpanzu.
Kupima umri wao kwa sababu wanaongopea ongopea watu, fulani miaka 22, fulani miaka 20, akasema okay, tunageni kakaa na bosi Mo, tunafanya tuwete mpanzo atupimie umri wa watu hapa. Chuma kikashuka. Unaona vizuri. Lakini pia nishukuru, nichukue nafasi hii kuishukuru bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba ambayo ina wajumbe 12, 6 wa upande wa mwekezaji na 6 kwa upande wa wanachama. Lakini pia inaongozwa na mwenyekiti Mohamed Dewji Mo ambayo imekaa leo Jumapili. Kuna kikao kimekaa cha mwenyekiti wa bodi kuzungumzia maendeleo mbalimbali ya klabu yetu ya mpira wa miguu ya Simba. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye ni Mohamed Dewji Mo kwa namna njema ambavyo ameendelea kuinufaisha timu yetu ya Simba na kuipa mafanikio makubwa mpaka leo. Dr. Mohamed Hamis, jezi yangu hii sijavua tangu tumeingia finali, sivui jezi. Mimi kazi yangu ni kufua na kuanika au navaa nyingine. Mimi na jezi nyingi sana. Unaweza sivui jezi za Simba mpaka mwezi mzima, mpaka kombe tulichukue. Anayetufaa tunatembea mbele kifua mbele mitaani. Mohamed Dewji Mo, uwekezaji wake wa miaka 7 ndani ya klabu ya Simba. Leo klabu ya Simba ni kinara Afrika na timu namba 4 barani Afrika kwa bora Afrika. Kwa hiyo tunamwambia tu apange mikakati mizuri. Lile kombe likitua airport Terminal 3, lile ndo limeiaga airport ile. Lisirudi tena huko lilikotoka, libaki Tanzania. Tunamwambia Mohamed Dewji Mo, yeye na safu yake ya ulinzi, ya uongozi, safu yake bora kabisa, akishirikiana na mwenyekiti Mangungu Murtaza na wajumbe wake wote, wakae wafanye wanachofanya, lile kombe Benjamin Mkapa lisiondoke. Yaani tarehe 25 likiingia pale Benjamin Mkapa lile kombe, yaani ndio bye bye tena linabaki pale pale. Sisi mashabiki tupo kutoa support, na ninakwambia kwa kauli ya Ahmed Ally aliyosema, amesema mashabiki wote wa klabu ya Simba, jezi maalum ya kuvaa tarehe 25 ni jezi nyekundu. Jezi Sandaland ameshusha bei, zinauzwa kwa bei rafiki. Fika maduka Sandaland, nunua jezi yako nyekundu, maana tunataka tukatoe damu siku ya tarehe 25. Benjamin Mkapa iwe nyekundu yote. Mashabiki wa Simba wote, kama hauna jezi nyekundu, ni wakati wako sasa hivi kutafuta jezi nyekundu yoyote ya Simba, iwe ya ligi au ya kimataifa, uje nayo tarehe 25. Usije na jezi ambayo sio nyekundu. Njoo na jezi nyekundu tuoneshe watu ambavyo namna gani kombe inachukuliwa katika ardhi ya Masamia. Tarehe 25 tutakuwa wekundu wote ndani pale, na inshallah ibidhillah Mwenyezi Mungu atatupa ubingwa wa kombe la CAF barani Afrika kwa mara ya kwanza, ili tuwe timu ya kwanza Tanzania kuleta hilo kombe hapa nyumbani, na wengine watakuja kuiga baadaye. Lakini Simba ndio mchonga barabara, kama ambavyo tumekuwa tukichonga barabara kwenye kila kitu ambacho unakiona kizuri katika taifa hili.
Tuzungumzie mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo utachezwa kesho pale Meja Isamuhyo.
Sio mchezo mwepesi. Unaona ni mchezo mgumu sana. Hasa unajua JKT Tanzania wana wachezaji wengi ambao ni maturity player. Alafu wengi wana experience kubwa, wameshacheza hivi vilabu vingi vya hapa Tanzania. Ligi kuu Tanzania bara wameizoea. Kuna Captain John Bocco pale, kuna kina Ndemla pale. Wana uzoefu na unaona ndio maana hata Yanga Afrika wenyewe pamoja na ujifati kwamba wana katimu kazuri, lakini angalia wameenda pale JKT Tanzania wametoka draw. Tena mechi yenyewe ilikuwa Ulimi apigwe pale. Yaani ilikuwa vitu vidogo tu vimekosekana. Yanga apoteza alama 3, lakini akatoka akapata alama 1. Maana yake sio timu ya kuichekea. Ni timu ngumu sana. Wanajua kukaba kwenye zoni yao, lakini pia wanajua kushambulia lango na kupata nafasi. Ni timu ambayo Mwalimu Fadlu Davids atakiwa aende kwa umakini wa hali ya juu sana. Mimi nadhani rotation anayoifanya Mwalimu Fadlu ni nzuri ukilinganisha ratiba ngumu ambayo tunayo ya mechi 4 ndani ya siku 10 na ya siku 10. Yaani maana yake tuna tarehe 2 tumecheza na Mashujaa, tuna tarehe 5 na KJKT, tuna tarehe 8 tunacheza na Pamba, tuna tarehe 11 tunacheza na KMC kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Maana yake ratiba ni ngumu. Baada ya tarehe 11 Simba asafiri umbali mrefu sana kuelekea kaskazini mwa Afrika, aitafute Morocco kucheza mechi ya kwanza tarehe 17. Maana yake hapa ni wakati sahihi wa kuingiza wachezaji ambao walikuwa wapate namba kwenye kikosi cha kwanza. Akiwapa nafasi anaweza wakapata mchezo kama alivyofanya KMC juzi. First half waliwapa game time wale ambao walikuwa wapata nafasi. Kwaona game ikawa ngumu kidogo, kuifungua defense ya Mashujaa ikawa ngumu, lakini matokeo yake baadaye kaingiza watu ambao uzoefu wawili watatu, tukapata matokeo. The same kwa kesho. Aende kujilinda, azuie goli, wakati tupata hata ulini ushindi wowote, hata wa goli moja. Sisi kwetu ni rafiki, kwa sababu mchezo ambao tunakwenda tunautegemea kwa jasho na damu na tunaangalia ni mchezo wa tarehe 17 wa finali. Kwa hiyo ukichezesha wachezaji ambao ni potential wakapata majeraha, wanaweza kutukosti kwenye mechi na kuja finali. Kwa hiyo ni mechi ngumu, wana Simba watapaswa wajitokeze kwa wingi, lakini sio mechi ya kusema kwamba tunakwenda kushinda kupata alama tatu za bure. Hapana. Alama tatu kesho za kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo pale Mbweni ni alama za jasho na damu kama za juzi kwenye mechi ilivyoiona ilivyokuwa ngumu dhidi ya Mashujaa.
Shukrani.
Kila la heri.